Bila shaka popote pale ulipo, jambo mpenzi msikilizaji, ikiwa ni wakati mwingine tunapatana hewani na natumai ya kwamba ubuheri wa afya siku zote. Niite wako kaka Kelvin Nyakundi, nami nitaitikia. Mtazamaji wangu alisema waaganao ndio wapatanao, tuliagana ufukweni, tunapatana sasa mambani. Nilipofika hapa sikubisha hodi, ona sasa unanikaribisha na tabasamu. Msikilize, aliniambia mamangu siku moja, mwanangu, sauti ya mnyonge au maskini haiendi mbali. Akaniambia mama, jitahidi sana ili siku moja sauti yako isikike. Nikamhakikishia mama, naenda shuleni, nitajitia nibo masomoni, nitajifunga kibwebwe, nitajikaza mama, nitajitahidi, nitajinyima, hata kama nitalala njaa nitang'ang'ana, ila siku moja jina lako litajulikana kwa sababu yangu. Nikamhakikishia mama, nikamwambia nisikilize mama, siku moja utasifika kwa sababu yangu, siku moja utapigiwa makofi kwa sababu yangu. Nikamwambia mama, siku moja utaheshimika kwa sababu yangu. Nikamwambia mama, siku moja mama nisikilize, utakapokuwa unapita watu watakushangilia. Nisikilize ndugu zangu. Nikamhakikishia pia mama, nikamwambia mama nisikilize, siku moja utaitwa Ikulu kwa sababu yangu. Ni nini ambacho nataka niwaambie? Tutatimiza ndoto zetu iwapo tu dua letu tutampa Mwenyezi Mungu. Naye babangu hakusita, aliniita kijana yangu, njoo nikupe ndumo, njoo nikupe usia. Akaniambia baba, kwenye maisha utapitia kufeli kwenye pitepite za maisha, utapanga hili litatokea lile, utapanga lile litatokea hili, lakini unapofeli usiache ndoto zako zikaangamia. Unapofeli usiache fikra na mawazo yako yakapotea. Unapofeli usiache maono yako yakaangamia. Ile unapofeli anguka, inuka, jikukute tena, songa mbele. Maana Yesu katika safari yake ya ukombozi alianguka mara tatu na baadaye alimkomboa mwanadamu. Petero katika safari yake ya kuvua samaki usiku kucha hakupata chochote, ila Yesu alipokuja akavua samaki wengi ajabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi.